Majina yako unaitwa nani?
Edward Benedicto.
Ili kuweje labda?
Yaani mimi nilikuwa natoka Mwishaka, toka vizuri kabisa, tukafika pale Kianga Beria, kwa sababu pale Kianga kuna kizuizi cha kukagua, kuna maafisa migration pale. Kwa hiyo nilivyokuja pale nikapaki, tumepaki dakika kama 3 hivi, tumemsubiri afisa migration aje akague Wanyarwanda nani sijui Wanyarwanda si nini. Ikatokezea nani skeni imebeba maparachichi. Yaani nilivyoangalia kwenye side mirror, lakini tukahisi hiyo gari imefeli breki nini. Sasa wale wanaofungua wangefungua upande wa kushoto, wa kulia ile lori lingepita. Sasa wenyewe wakamfungulia upande wetu ambao tulikuwa tumepaki huko, na yule dereva alijitahidi kutukwepa sisi, kwa hivyo alikwepa tu hivi kichwa kikapita. Sasa mimi aisi yangu iligongwa na tela kwa nyuma, kwa hiyo mimi nilishtukia, yani mpaka mguu huu tuliutoa ulivunjika kabisa, mpaka walikata.
Kwa sababu una mguu mmoja. Sasa una mguu mmoja sasa hivi.
Yaani huu upo, lakini ambao uliathirika ni huu.
Basi basi.
Anamaanisha tulipata ajali
Basi basi.
Kwa hiyo nikafungua kutaka kutoka, kuja kuangalia mguu bado na vyuma mle ndani, mpaka Wasamaria wema kaja watu.
open fracture
Lakini vipi sasa hivi vipi huduma ya matibabu unayopata ni nzuri huduma ya matibabu?
Kwa kweli wamesaidia. Tuliotoka pale walitupeleka hospitali ya Nyakanga kule Nyakanongo pale, nani sio Nyakanongo, wakatupokea vizuri, baadaye wakatuleta huku government.
Namshukuru Mungu sasa hivi naendelea vizuri.
Una maeneo mengine ambayo unajisikia maumivu?
Hapana, ni mguu tu.
Ni mguu tu. Okay, basi tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu tiba ulioipata ikuimarishe haraka.
Asante.
Basi na sisi tuwashukuru.
Tuambie, useme anza majina yako kamili, tuambie labda unasikiaje tangu uletwe hapa, hali yako inaendeleaje labda. Anza majina.
Naitwa Jonas Melio Kivue.
Kivu?
Jonas Melio Kivue, mkazi wa Kitengule. Jana ndo nilipata ajali, lakini tukapata msaada baadaye tukakimbizwa huku. Tukaletwa jana tukabahatika kufanyiwa matibabu na namshukuru Mungu kwa sasa hivi naendelea vizuri.
Labda ulikuwa unatoka wapi na ulikuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa nimetoka zahanati ya Kishoju pale, nikapanda aisi kurudi kuelekea nyumbani. Sasa pale beria aisi ikawa imepaki, alafu kuna kosta nyingine ilikuwa mbele imepaki, inapakia abiria.
Tayari umeshapata matibabu. Bado una maumivu ya mbavu?
Ikatoka sehemu imebeba maparachichi, imetoka Kayanga.
Mimi kwa naendesha nasema pale Kianga.
Ilipofika pale beria, ndio ikagonga ile aisi kwa nyuma, ikagonga na ile kosta.
Pole sana bwana.
Wewe ulikuwa kwenye ice.
Mimi nilikuwa kwenye aisi.
Lakini anatokea, tuyadhibiti, tuyapokee tu
Ulipata maumivu gani? Ulikatika mguu.
Mguu umevunjika.
na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunusuru maisha.
Lakini sasa hivi unaendeleaje vizuri kidogo?
Sasa hivi maumivu kwa kweli sio makubwa sana.
Tuendelee na matibabu na Mwenyezi Mungu aweke baraka kwenye matibabu.
Pole sana.
Asante.